Mashamba kama alivyosema huyo kijana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu mtendaji wa serikali ya Tanzania Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa watusikie, na pamoja na Waziri wa Ardhi Angelina Mabula, Waziri wa Ardhi watusikie Watanzania wa wilaya ya Tanganyika, kata ya Mwese, kijiji cha Rwega, kitongoji cha Manyonyi ambapo ndio wamedhulumiwa. Nashukuru ndugu Osama ameeleza.
Wana kero ya kutopimiwa mashamba yao. Mashamba yao haya toka mwaka 2008 karibu na nane wanalima, lakini cha ajabu zaidi kuja kuambiwa na viongozi kwamba ni maeneo ya malisho kwa ajili ya mifugo. Mpaka juzi mifugo imevamia mashamba ya wakulima, kulikuwa na viazi vimekwisha. Sasa tukapata mshtuko kidogo, ndugu waandishi wa habari, tukapata mshtuko kidogo, tukasema hapa kuna kunako kwenda kutatokea upotevu wa uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tulikubalia, ndo kisa cha kwenda mpaka kwa waheshimiwa OCS hapa. Tunamshukuru amefika kwenye mkutano wetu, tunamshukuru sana, tena ni muungwana. Kwa hiyo tukafunga safari, hatukuishia hapo, tukaenda kwa OCS alipotupa kibali, hatukuishia hapo, tukaendelea, tukaandaa zile barua za mwaliko, tukatayarisha, tukampa mheshimiwa katibu tarafa. Katibu tarafa hajaitikia kabisa, tukasema bila kumuuliza mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji tumwalike, hajatuheshimu kabisa, yaani hata kuonekana. Lakini basi mpaka jana hiyo tumeendelea kuwasiliana, yani dalili ilionyesha kabisa kwamba hawako tayari kusikiliza kero za wananchi. Sasa tunaiomba serikali, tunaomba serikali itusaidie kabisa kabisa, kwa sababu sisi tuna familia. Maajabu, unaambiwa leo uondoke, hata unakoenda hukujui serikali imekutayarishia wapi eneo lako unakokwenda. Wanasema ondokeni, acheni, ni malisho ya ng'ombe. Tunakwenda wapi? Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie.
Asante. Majina yako?
Majina yangu naitwa Joseph Komia au Mtemi.
Nalalamika kwa kutokupimiwa maeneo kwa kudaiwa kwamba ni machungio ya ng'ombe, na hayo machungio ya ng'ombe yanawekwa pasipo kuelewa hata sisi wenyewe wananchi. Yanawekewa vikao ambayo sehemu sio ya hichi kitongoji cha Manyonyi, yanafanyiwa kwingine. Wanakuja tu kutuambia kwamba haya ni machungio ya ng'ombe, tokeni, pasipo hata kutushirikisha hata siku moja. Wao ni kuja kutamka tu kwenye mikutano kwamba yale tumeweka ni machungio ya ng'ombe, ambapo sisi wenyewe yale maeneo tuna miaka, umri wangu nilionao sasa hivi na miaka kama 27, sijawahi kusikia kwamba eti kwamba kuna bugu ya kwamba yale maeneo ni ya wachunga ng'ombe. Baadaye leo hii wamekuja wanatuambia kwamba yani ya machungio ya ng'ombe. Kuna mwaka wameleta ng'ombe mle, makundi ambayo siojulikana, mangine anatokea Maruape, mangine anatokea sijui ni Singida, wanadai kwamba haya ni machungio. Baadaye wakabadilisha wakadai kwamba yale machungio sio makazi ya kukaa ya kulima wakulima, hamna, yani ya kuchungia wachungaji. Badili wamekuja kubadilisha kwamba yale machungio yatakuwa ni machungio yetu, ambapo walileta ni makundi ya mang'ombe mengine tofauti na zile ng'ombe tunaofanyia kazi mle. Wao naomba serikali kwa hilo jambo waliangalia wakulima na wafugaji wasije wakaleta migogoro zaidi. Mimi naishia hapo.
Jina yako?
Naitwa Nkanda Mahembo.
Hapa Manyoni nalalamika kutuko kupimiwa mashamba yetu. Mi nimezaliwa nikiwa mtoto nikiwa hapa kwenye maeneo, lakini mpaka nimekuwa kufika hivi tunakuja kuambiwa mashamba ni makazi ya ng'ombe, sio binadamu tena. Ni kwa nini mimi nalalamika? Mheshimiwa wowote ambao wanaweza kutusaidia watusaidie hili jambo. Tunasema hivi, hatutaki hayo machungio, tunataka tulime. Mimi naishia hapo.
Jina yako?
Naitwa Hagai Hembo.
Asante.
Labda kwa upande wa ushirikishwaji, nadhani tumekuwa tukishiriki mikutano, tukiweka mikutano mara kwa mara, wananchi wao wanajitokeza, tunazungumzia shughuli za maendeleo kama kawaida, wala hakuna pingamizi yoyote kwamba labda pengine si namna gani. Na hata hiki ninachokizungumza kwamba kwenye utaratibu wa Labda utengaji wa maeneo haya ya malisho walishirikishwa na ndio maana wakatoa wawakilishi. Hivyo hata mikutano huwa tunakaa nao na tunawaeleza na wao wanachangia hoja. Kwa hiyo unashangaa wanaposema kwamba hatuwashirikishi labda kwenye mikutano na tunatoa maamuzi sisi kama kijiji, jambo ambalo sio sahihi. Lakini